Tindi, nina muda kama miaka 5 tangia niliofiwa na mume, na hicho kitu tangia tuko ndani ya hii Tunduma hatujawahi kukiona, lakini leo tumekumbuka kama wamama wajane na tumetoka sehemu mbalimbali, tumeona yani faraja ndani ya viongozi wetu jinsi walivyotufariji. Tulikuwa hatujui hata tunaponyang'anywa haki zetu na ndugu zetu kwamba wapo ambao viongozi ambao wanatusaidia, tulikuwa hatujui, lakini leo kwa siku ya leo tumejua haki zetu na kwamba mwanamke mjane ufanyeje. Alafu habari wamefundisha habari za kujitegemea. Mama wajane tulikuwa tumekaa mahali tunatia huruma na kulia, lakini kwa sasa wametufundisha habari za kazi, biashara, kwamba vikundi tukae watu wangapi ngapi tupate mikopo. Tulikuwa hatujui hata habari za mikopo kwamba hapa halmashauri kwamba kuna mikopo. Wametufungua akili nyingi.
Kulonda Sangurube. Nashukuru serikali ilivyotukumbuka sisi wanawake wajane. Mimi nilifiwa na mume wangu toka mwaka 1972, lakini leo tumekumbukwa kwamba tupo wajane tuliolea hata watoto kwa shida, na Mungu awasaidie kwa kutukumbuka.
Margaret Kiando, mimi ni mjane wa miaka kama 16 hivi sasa hivi. Wametutia sana moyo na kwamba kuna mengine tulikuwa hatuyajui kama wajane, lakini kupitia wao tumeweza kujua kwamba hata sisi wajane tuna haki. Na katika kujua hizo haki zetu imetupa hamasa ya kuwa yani na ujasiri pia kwamba kwa namna moja tunapokuwa labda tumenyimwa haki zetu twende wapi na nani anaweza kutusaidia. Kwa kitu kama hicho mimi nimependezewa nacho sana na nimefurahishwa sana.
Unasimama kwa sababu kuna watu wamekuzunguka. Kwa hiyo usijifungie mwenyewe ukabaki na maamuzi yako mwenyewe. Serikalini, kwa upande wa serikali kuna fursa nyingi za kina mama. Naamini kuna watu wamefaidika na mikopo ya kina mama. Sio? Hebu waliofaidika na mikopo ya kina mama wanyoshe mkono. Kuna 4% ya makusanyo yote ya halmashauri tunaipeleka kwa kina mama. 4% tunapeleka kwa vijana. 2% tunapeleka kwa walemavu. Sasa kuna 4% ile ya kina mama. Na sisi bahati nzuri Tunduma tuna mapato.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.